Ndugu yangu, kazi ulionituma nikafanye ngumu, ndugu yangu, ngumu. Nimekutana na huyo dada yake Marco. Ndugu yangu, maneno aliyoyatoa, ningekuwa wewe ningeshapaki mibegi begi yangu na ningeondoka. Unachokitafuta ndugu yangu hutokipata. Na wewe, nani alikwambia ukabebe mtumbo tena? Kabla hujaangalia mwanaume mwenyewe, kumbe mwanaume mwenyewe kaoa, ana mke wake, wanapendana vizuri. Ndugu yangu, umekuja kuharibu ndoa za watu huku. Nakwambia ndugu yangu, utapigwa zengwe hilo. Nakwambia hata Ulaya hutoiona. Sasa unakaa Ulaya, sisi wote tunaamini Ulaya maisha mazuri, wako wanaume wenye pesa, wako wanaume wazuri, na sisi wenyewe tunataka tukimbie huku tukimbilie Ulaya. Wewe umekuja kufanya nini huku ndugu yangu, kutafuta ugomvi? Waswahili unawajua wewe vizuri eh? Ndugu yangu, hadi umetaka kuniingiza kwenye matatizo mwenzangu, wewe je nikatwe macho. Maanake nakwambia yule dada anavyoongea kankunjia sura. Nikasema ndugu yangu, Karla, mimi nitakuwa wapi ha? Nadhani hakuna haja ya kufanya kazi yoyote kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeshakata tamaa, sitaki kukaa tena hapa. Naona hapa sio sehemu salama kwangu mimi kwa sababu wanaweza wakanifanyia kitu chochote. Mimi sikutaka tu kubeba hii mimba peke yangu. Unajua, mpaka nakwambia hivyo ni kwamba yule mwanaume alisema kwamba mke wake hajapata ujauzito na anatamani kuwa na mtoto. Nikaona kwa nini nisimbebee mtoto. Ndipo ambapo nilipoamua kuja huku kuja kumweleza kwamba tayari mimi ni mjamzito, lakini nikawa nimekuja kwa muda ambao ni mbaya, kwa sababu hata yeye mke wake pia ni mjamzito, alafu inaonekana familia yake imembebea akili yule mwanaume. Sina haja ya kugombana, nitarudi zangu Ulaya nikalee mtoto wangu, kwa sababu kule hata nikijifungua mtoto wangu najua bado nitapewa pesa ya matumizi ya kumtunza mtoto wangu, na pia nina kazi yangu. Shogangu, bora ukimbie urudi huko, urudi huko, huku kimewaka, kimewaka tena, kimewaka sana. Nakwambia kama jumba ndo lishaungua tena na limeisha. Hakuna mtu anataka kukuona huku, hata huyo bwana mwenyewe hataki kukuona. Sasa ndugu yangu, maisha ya Ulaya raha. Unajua mimi nashangaa, yaani unakaa kwenye ndege tu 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 unaondoka. Sisi wenzako tunatamani kukaa kwenye ndege tu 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 tuondoke. Mimi mwenyewe nimechoka hapa, nakwambia wanaume wenyewe hapa, nakwambia huyu anakutafuna kama bigiji, anatupa huko pembeni, wala hata kujali. Ndugu yangu, nenda kale kitambi chako huko, bora hata unalipwa kwa kitambi. Mi ningezaa, nakwambia ningezaa dunia nzima. Kala tena, nimepewa nafasi ya kuweza kulelewa, nazaa dunia nzima mpaka kieleweke. Ha? Vipi jamani, kuja kuteseka? Kwa nini uteseke? Usikubali kuteseka hapa, nakwambia we nenda zako tu Ulaya. Ulaya ndo kwenyewe, huko ndo kwenyewe. Unajua, ngoja nikwambie, hata kama ukiwa wapi alafu moyo wako uko sehemu nyingine, bado hutokaa kwa amani. Mimi sijakosa pesa na sijakosa namna ya kuweza kumlea mtoto wangu, lakini nilifikiri kwamba nikimleta huyu mtoto kwa baba yake akajua kwamba ana mtoto angekuwa na furaha, lakini naona kama nimekuja kuwa kama nuksi katika maisha ya watu. Inabidi sasa niondoke kwa sababu sina kitu chochote ambacho ninachokifanya hapa. Na nikwambie tu, mimi nashukuru kwa kila kitu, ila sijapenda hii hoteli yenu inaonekana haina security, kwa sababu unawezaje kumruhusu mgeni ambaye mimi sikumtarajia na anakuja moja kwa moja? Hiki ni kitu ambacho ni kibaya sana, na naweza nikafungua hata mashtaka. Je, angenipiga ama angeniumiza? Mngeweza kunilipa nyinyi? Jamani, mgeni gani tena jamani? Sisi tumemwachia, hakuna mtu kamwachia mgeni. Yawezekana huyo unayemwongelea labda alikufuata nyuma nyuma akajua unakaa wapi, lakini sisi hatuhusiki, hatuhusiki kabisa. Nikwambie tu hivyo, mimi nimehakikisha nimefanya kile kinachotakiwa kufanyika. Sasa mambo mengine unayoniambia, mimi mwenyewe ndugu yangu ananiacha mdomo wazi, mdomo wazi. Sikiliza nikwambie bwana, usinitafutie matatizo. Mimi mwenyewe yani nishaona hapa, bora ungelala kwenye hoteli nyingine. Sikatai wewe ni mgeni mzuri sana kwetu, lakini ndugu yangu unakwenda kupigana napo, kumbuka ndo mabosi wa hapa kwetu hapa eh? Mambo yanaweza yakawa shakala bagala na ofisi yaka kakafungwa, haka ka hoteli kakapigwa lock up. Wanasema sijui lockdown sijui lock up, mimi sielewi. Lakini mimi ndugu yangu sitaki ugomvi. Mimi nakutakia safari njema ndugu yangu, wewe nenda tu. Uko Ulaya mambo wala wala pesa wala wala, tuachie sisi huku ndo tuna.
Sam, kiukweli kwa sasa hivi bado niko busy kidogo. Sidhani kama tunaweza kutoka na kwenda kula lunch. Lakini Sam, kuna jambo ambalo nilikuwa nataka nikuulize. Je, una uhakika kwamba kweli umenipenda? Sam, mimi sitaki baadaye uje useme kwamba haukuwa na uhakika, kwa sababu alikuja mke wako anaitwa Linda, I think kama nimekumbuka vizuri jina, akasema kwamba bado hajamalizana na wewe, kwa hiyo sikutakiwa kuwa na wewe, na sijui, yani sielewi, labda wewe ndo uniambie yule mwanamke amepata wapi nguvu na ujasiri wa kuja kunifata iwapo kama wewe ulimalizana naye. Eti Sam, usije ukakuta kwamba unanifanya kama unapita njia tu. Mimi sitaki mtu.
Linda alikuja kukufata? Ina maana bado Linda ananifuatilia? Mbona mimi sijamfuatilia katika mambo ambayo anayafanya? Imekuwaje yeye akakufata? Sikiliza nikwambie Gabriela, ningekuwa sikupendi na sina interest na wewe yote, ina maana ningekuwa sikufati kama ninavyokufata. Unajua mimi nina jambo moja, ninapoamua kuwa na mahusiano na mtu, huwa ninakuwa na mahusiano na mtu ambaye ninataka kuwa naye. Lakini iwapo wewe kwa upande wako labda unafanya vitu vya tofauti ambavyo mimi sikubaliani navyo, haimaanishi kwamba mimi niendelee kukubaliana navyo. Hicho ndo kitu ambacho anachokifanya Linda, kwa sababu mimi na yeye tayari tulishamaliza na analijua hilo. Alikuwa mke wangu, lakini nilitambua kwamba nimefanya makosa eh? Sipaswi kuhukumiwa kwa makosa ambayo niliyafanya kwa sababu nilimuoa. Hapana.
Sam, binafsi nakuelewa, lakini inabidi uongee na yule mwanamke, haelewi mipaka yake. Sio kila wakati anajua anaenda sehemu yoyote kwenda kufanya kile anachokitaka. Hizi ni ofisi za watu, hawezi kuwa anakuja kama anakuja chooni. Ni lazima kuwe na ustaarabu na mpangilio maalum. Sio hivyo tu, lakini pia anatakiwa afahamu kama tayari ameshamalizana na wewe, hakuna haja ya kuanza kukaa na kuanza kupigana na mimi. Mimi sikujitongoza mwenyewe. Ina maana wewe ulikuja kwangu na kuonyesha kwamba unanipenda. Anatakiwa aelewe hilo. Kwa hiyo nakuomba, hebu nenda kaongee naye. Yawezekana labda yeye bado ana matumaini kwamba wewe na yeye mtarudiana, na ukishazungumza naye utakuja kuzungumza na mimi. Labda kwa wakati huu ambao unafanya kazi unaweza ukamfuata ukazungumza naye. Tafadhali.
Gabriela, sidhani kama natakiwa nizungumze naye hivyo, lakini maadamu umesema kwamba nizungumze naye, nitazungumza naye. Nadhani huyu mwanamke amevuka mipaka yake, haelewi anatakiwa asimame katika mipaka gani, kwa sababu jambo analolifanya ni la kipumbavu, na mimi na yeye hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Haiwezekani nikafanya kitu kama hicho eh? Mimi sio wale wanaume viruka njia ambao unawajua. Mimi ni mtu ambaye huwa ni mtu mzima, nasimamia maamuzi yangu, nasimamia kile ninachokiamini. Lakini pia nataka huyu mwanamke aelewe kwamba hata ikitokea dunia nzima amebaki peke yake, siwezi kumrudia kwa kile kitu ambacho alinifanyia. Sio mwanamke wa kuweza kuwa nami hata mara moja, hanifai na wala hajawahi kuwa chaguo langu tokea nilipomwacha.
Mambo yamekuwa mabaya. Shemeji yako namna ambavyo anavyonijibu na namna ambavyo anavyonifanyia, ananifanyia vituko. Sielewi mdogo wangu itakavyokuwa, lakini ameniambia leo ni akirudi kutoka kazini asinikute, amenichoka. Edina, sina mahali pa kwenda. Unajua kabisa shemeji yako akishanifukuza itabidi nije tu uje unisaidie na mimi. Kumbuka hata mimi nimekubeba sana msimu wote wa matatizo. Edina, nikwambie tu, hawa wanaume nimeamini kwamba wakisha kutumia watakutupa tu huko. Hata yule babu alivyokuwa mbaya, namna nilivyomstiri, na leo bado ananiletea jeuri. Ama kweli nimeamini, fadhili fadhili punda binadamu atakuuzi. Ndo yaliyonikuta kwa babu.
Sielewi dada yako hapa.
Dada, mbona imekuwa haraka sana? Mbona niliwaacha mkiwa na amani? Ni nini tena kimetokea? Unajua dada yangu Maua, wewe ni mkorofi, na kila nikijaribu kukwambia huwa unanijibu vibaya, lakini tayari mimi nilishakwambia shemeji Arthur anakupenda. Mimi hapa nimepanga chumba kimoja, tutakaa sote, lakini dada yangu, nikishindwa kulipa kodi itakuwaje? Ina maana sisi sote tutakuwa tumeathirika mjini. Dada yangu, nilikutegemea labda wewe ndio unishike mkono kidogo, umetangulia, lakini naona mambo yanakuwa magumu. Tutafanyaje sasa? Itabidi wewe utafute kazi, na hiki kidogo ambacho mimi ninachokipata tuweze kukusanya pamoja. Hatuwezi kukaa tu hivyo. Pole, nisemeje sasa? Labda ungekuwa mvumilivu, ungekula mbivu.
Unajua Edina, sikiliza nikwambie, wewe unaongea kama vile ni kipofu maji usioona mbele. Nikwambie tu, unafikiri mimi nimemvumilia vitu vingapi yule Arthur? Unajua matatizo ya Arthur wewe? Kwanza anavyokoroma usiku, utasema radi linataka kuanguka. Eh? Mwanaume pua zimetanuka kama kitu gani, lakini bado nimemvumilia na bado ananiona kama mimi ni mjinga. Ni mwanamke gani anaweza kuyafanya hayo? Hakuna mtu hata mmoja anayeweza kuyafanya hayo. Na bado nafua, na deki, naosha vyombo mpaka pale ulipokuja kunisaidia, na bado haoni umuhimu wangu. Hapana, siwezi kujishusha namna hiyo kwa yule mwanaume. Mimi ni mkubwa zaidi ya yule mwanaume. Nina mwonekano mzuri, nitapata mwanaume mwingine. We nisaidie tu kwa muda mfupi niweze kujipanga kimaisha.
Dada, unaona hii ni sawa kweli? Sasa utakuwa unaruka kwa mwanaume mmoja kwenda kwa mwanaume mwingine? Dada, mimi nadhani sasa hivi ni umri wako umefika wa kuweza kutulia. Dada, sikiliza nikwambie, mimi sijakataa kukaa na wewe, lakini dadangu, ninachosema, tafadhali ungevumilia japo kidogo, eh? Dada, labda hali ingekuwa nzuri kiukweli. Unajua maisha haya dada yangu, hata ukisema unatanga kwa wanaume wangapi, lakini kwa tabia uliokuwa nayo hauwezi kukaa na mtu. Mimi mwenyewe mdogo wako unajua namna gani ambavyo umeninyanyasa. Nimevumilia tu kwa sababu ni dada yangu. Nitafanyaje? Na Maua najua haupendi kuambiwa ukweli, lakini nani atakuambia ukweli zaidi ya mimi?
Kama unataka kunisaidia, we nisaidie. Kama hutaki kunisaidia uniambie. Naruka kwa mwanaume mmoja kwenda kwa mwanaume mwingine. Ina maana unataka kusema mimi dada yako ni muuni? Unataka kusema nini? Unamaanisha kitu gani? Sikiliza nikwambie Dina, usijidai ni mwerevu wewe. Ungekuwa umeshaolewa sasa hivi. Mjinga nini wewe? Nimekufuta makamasi mpaka hapo ulipofika, halafu bado unanijibu jeuri.
Niseme nini tena dada? Karibu basi. Ni kaka yangu.
Blessing dada yangu, sikatai na hilo. Linawezekana. Baba anaweza akawa na maamuzi yake, lakini mimi nimemkumbuka mama yangu. Natamani nimuone mama yangu, nimuulize maswali. Kuna mambo yanayonisumbua katika akili yangu. Labda ningemuuliza maswali akanijibu, ningeelewa kwa nini alikuwa anafanya vile alivyokuwa anafanya. Sikatai mama mpya ni mzuri na anatupenda sote na anatujali, lakini dada yangu Blessing, ni lazima pia niongee na mama ajue kwamba baba anaoa, ili asije akamsumbua tena baba, kwa sababu unajua mama namna ambavyo alivyo mkorofi, na mimi sitotaka baba amsumbue mama. Na pia ningependa kujua mama yangu anaendeleaje. Alikuwa ni mkorofi, lakini bado ni mama yangu.
Mimi nakuelewa Johnson. Utazungumza na baba, utamwambia baba, baba atakupeleka kwa mama yako. Lakini mimi sidhani kama naweza nikamwona mama Maua, kwa sababu kila nikikutana naye huwa ananitukana na pia huwa najisikia vibaya. Johnson, Wewe ni ndugu yangu na utabaki kuwa ndugu yangu. Lakini mama Maua aliniambia yeye sio mama yangu. Mimi niliokotwa tu, na kama niliokotwa, ina maana nimefanyiwa tu msaada wa kuweza kukaa hapa, na mimi sitaki kuvuruga amani. Nadhani kaka yangu utakuwa umenielewa. Sitaki kugawanyisha familia. Nataka nyinyi muendelee kuwa na upendo kwa sababu nyinyi ni familia, bali mimi ni yatima. Sema baba, Chris ananipenda ndio maana nipo.
Hapana dada yangu, wewe ni dada yangu. Mimi nimekujua tokea nikiwa mdogo mpaka sasa hivi. Mama alisema tu hivyo kwa sababu mama huzoea kuongea maneno yake ya peke yake na amezoea kugombana na kila mtu anayekuwa naye karibu. Lakini mimi nadhani nikwambie tu ya kwamba mimi nakupenda na baba anakupenda na mama mpya pia anakupenda. Hauna haja ya kusema kwamba wewe ni yatima. Utasemaje wewe ni yatima wakati wewe unakaa na baba na mama? Mama huyu pia anatupenda, ni mama yetu, na huyu ni baba yetu. Wewe sio yatima, wewe ni dada yangu. Sahau hayo mawazo unayoyawaza. Tafadhali dada, usijisikie vibaya.